Wakulima wa miwa wadogo wadogo wanaotoka karibu na kiwanda cha West Kenya Olepito eneo la Busia, eneo bunge la Teso Kusini, kaunti ya Busia, wanakilaumu kiwanda hicho kwa kukataa kutaka miwa yao, ama wanasema kwamba haitaki miwa yao. Kulingana nao, wasimamizi wa viwanda hicho ama kiwanda hicho wanawapa kipaumbele mabwenyenye wenye mashamba makubwa ya miwa katika kaunti ya Busia na ama katika kaunti ya Siaya na Bungoma.
Wakulima wa miwa wadogo wadogo wanaotoka karibu na kiwanda cha miwa cha West Kenya Olepito, eneo bunge la Teso Kusini, kaunti ya Busia, wamelalamikia kile walichokitaja kama hatua ya kiwanda hicho kudinda kukata miwa yao, huku ikishabikia miwa ya mabwenyenye walio na ekari kubwa ya mmea huo kutoka kaunti za Siaya na Bungoma.
Tumeuliza, tumerequest ni kwamba kama mtu ako na uwezo ya kukata miwa apewe akate miwa vile tulikuwa tunafanya wakati ule. Unakata miwa saa hiyo matinga siko zinabeba miwa haraka zinaenda, kuliko ati wanangojea kampuni ndio inakata. Na kampuni sasa saa hiyo kuwa wanapea wale wenye wako na pesa mingi, lakini sisi yenye tuko na pesa ndogo ni ngumu.
Wakizungumza na wanahabari katika soko la Tangakona, wakulima hao waliojawa na hamaki sasa wanahofia kuwa huenda wakashindwa kuwarejesha wanao shuleni punde tu serikali itakapotoa mwelekeo, wakidai kuwa wamekuwa wakitegemea zao hilo kuwaelimisha wanao.
Miwa inachukua miezi 18 haijakatwa. Tumetembea kila mara tunaenda kampuni wanatuambia ni za kampuni kwa maintenance, mara ati macontractor wanakuja waangalie kama imefika kukata. Sasa tunashangaa tunaelekea upande wapi?
Kando na kiwanda hicho kukataa kuchukua miwa yao, pia wamelalamikia usimamizi mbaya wa kiwanda hicho katika utoaji ajira na kuzuiliwa kwao kuingia katika kampuni hiyo. Wamemtaka mkurugenzi mkuu wa kiwanda hicho Jaswant Rai kuingilia kati kutatua malalamishi yao, huku wakitoa makata ya siku 14 kabla ya kuandaa maandamano ya amani iwapo lalama zao hazitapata suluhu.
Itakuwa tutakabiliana na serikali ambayo pia tunajua itakuwa ni kinyume na sheria, lakini itabidi ndio sauti isikike, kwa sababu wanasema ongea usikike.
Kwa upande wake, meneja mkuu wa kiwanda hicho Gerald Okoth amekiri kucheleweshwa kukatwa kwa miwa ya wakulima hao kutokana na kile anachosema ni ongezeko la mvua, upungufu wa matinga ya kubeba miwa na kuharibika kwa mtambo wa kupitisha maji. Aidha, amewaomba wakulima kuwa na subira swala hilo likitatuliwa kwa upesi, akisema wakulima wanaohitaji karo kwa wanao watashughulikiwa.
Kuna officers kwa field katika mashamba kule nje wanaitwa field assistants ambao wanashughulika na hali ya kuhakikisha kwamba miwa yenye iko kwa area yao ikifika muda wa kukata wanaandikisha hizo, wanaleta list, alafu supervisors wanathibitisha.
Nikiripotia runinga ya Citizen kutoka eneo la Tangakona, kaunti ya Busia, langu jina ni Jane Cherotich.